Rais William Ruto amepongeza ushirikiano kati ya Kenya na Marekani katika vita dhidi ya ugonjwa wa ukimwi kupitia mpango wa dharura wa Rais wa Marekani wa kukabiliana na ukimwi, akibainisha kuwa Kenya imepiga hatua katika vita dhidi ya janga hilo. Nampisha mwanahabari wetu Claire Nyako na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Rais amesikitika kwamba hadi takriban miaka 20 iliyopita janga la ukimwi lilikabili jamii mingi, huku watu wengi wakipoteza maisha kutokana na ugonjwa huu, maelfu ya watoto wakiachwa yatima na wengi wao wakiambukizwa virusi vya HIV na uharibifu mkubwa wa kijamii na kiuchumi.
That today we are celebrating a great partnership. If HIV was what it was, this would not be a celebration. This would be something else. There are many instances in the history of Kenya's bilateral and multilateral engagements where partnerships have achieved tremendous positive change.
Rais Ruto amesema haya jijini Nairobi wakati wa maadhimisho ya miaka 20 ya mpango wa dharura wa rais wa kutoa misaada ya ukimwi PEPFAR wa mwaka 2023, akishukuru kwa kuunga mkono Kenya katika kupambana na janga hili, akisema imetoa zaidi ya dola za Marekani bilioni 6.5 tangu mwaka 2004.
This country lost millions of people in this manner. And for a while, it looked like the HIV AIDS problem would wipe out much of our productive population, robbing the economy of workers and families of breadwinners. The government faced very serious resource constraints in its efforts to pull back people from the edge of graves.
Rais aidha amesema kuwa usimamizi wake ulikuwa na nia ya kumaliza ukimwi kwa watoto ifikapo mwaka 2027 kama sehemu ya ahadi ya Global Alliance Wakati ni Sasa. Amebainisha kuwa watu wanaoishi na virusi hivyo ni milioni 1.4, kati yao milioni 1.3 wanapata tiba ya kurefusha maisha ART kutoka katika vituo vya afya zaidi ya 3,000 kote nchini.
Government is committed to progressively increase domestic funding in order to sustain the gains made so far in partnership with PEPFAR. Over the past 2 years, we have increased our financial injection as government into the HIV commodity pipeline by Kenya shillings 1 billion to prevent supply disruptions.
Balozi wa Marekani nchini Kenya, Meg Whitman, amesema ushirikiano kati ya serikali na sekta ya kibinafsi bado ni muhimu katika kutokomeza virusi vya ukimwi, huku akitaka Kenya kuendelea kufanya kazi kwa ushirikiano na sekta ya kibinafsi katika vita dhidi ya ugonjwa huo.
I can confidently say Kenya is on the cusp of epidemic control. However, our mission is not finished. I hope all our partners continue working together to do what was previously seemed impossible, eradicating HIV/AIDS as a public health threat in Kenya by 2027. I like to say that success happens when good people with good intentions cooperate and work together over a shared area of interest. Teamwork matters.
Naye waziri wa afya Susan Nakhumicha akiongeza kuwa Kenya imepiga hatua nzuri katika vita dhidi ya ugonjwa huo.
PEPFAR has actually taught us that you can break political barriers, break economic barriers, break technical barriers, and break structural barriers to impact on lives of people. Your Excellency, through your guidance on this journey, many countries committed to ending AIDS, especially in children, by 2030, but you gave me a warning and you said it must be done, that as a country, we are working towards ending it in 2027.
Mwakilishi kutoka mtandao wa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi Joyce Ouma alishukuru serikali na PEPFAR kwa kusaidia watu wanaougua ugonjwa huo kwa kuwapatia dawa.
I am very excited to be the one to do this welcoming remarks because I just don't represent myself, but I represent a community of young people, a community of people living with HIV, and as you have heard, I am coming from the National Network of People Living with HIV here in Kenya. We are being lauded, and as advocates out there, we are constantly being reminded that Kenya made a very bold commitment that we will be ending AIDS by 2027.
Nikiarifia runinga ya Magharibi, jina langu ni Claire Nyako.